Habari ya saizi wanahabari, karibuni sana kwenye press yetu. Kwa majina naitwa Godson Yora Madea, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa udaktari katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, lakini pia ni katibu wa kamati ya maandalizi ya Afya Fiesta 2025. Siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa.
Kwa majina naitwa Joy Jackson Mpoiki, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Muhimbili na pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Afya Fiesta 2025.
Okay, najua mna kiu ya kutaka kujua nini kimeandaliwa na Afya Fiesta 2025 ni nini. Basi bila kuwapotezea muda, Afya Fiesta 2025 ni kampeni ya afya ambayo imeandaliwa na wanafunzi wa udaktari kutoka Chama cha Wanafunzi wa Madaktari Tanzania tawi la Muhimbili, ambayo ina lengo moja tu kubwa la kuielimisha jamii kuhusu magonjwa yasiyoambukizwa pamoja na virusi vya ukimwi pamoja na kuwafanyia uchunguzi wa awali wale wote watakao wanahitaji huduma ya uchunguzi wa awali katika siku ya tukio. Na kampeni hii itakuwa na shughuli za aina 4 hadi 5. Shughuli ya kwanza kutakuwa na kitu tunakiita medical camp ambayo itahusisha uchunguzi wa awali pamoja na ushauri pamoja na elimu ya afya kwa wanajamii wote ambao watafika katika eneo la tukio kwenye siku husika, ambao uchunguzi huo pamoja na ushauri utolewa na wataalamu wa afya kutoka hospitali mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wanafunzi madaktari kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Lakini pia kabla ya event kutakuwa na shughuli za utembeleaji wa wanafunzi mashuleni kwa ajili ya kwenda kuwapa elimu kuhusu afya, lakini pia kwenda kuwafanyia na wenyewe uchunguzi wa awali na pamoja na kutembelea masoko pia pamoja na majumbani kwa baadhi ya maeneo ambayo tutafanikiwa kufika kwa ajili ya kwenda kuwashirikisha wananchi waweze kuona hili swala ni la kwao na ni jukumu lao pia kulinda afya zao na afya za wenzao katika jamii husika. Sambamba na hivyo, kutakuwa na shughuli za michezo. Kwenye shughuli hizo za michezo ambao ni miongoni mwa kitu ambacho kinavutia vijana wengi, kwa katika kuwasogeza karibu na huduma za afya, kutakuwa na michezo, kutakuwa na mpira wa miguu ambapo katika mechi ya kwanza ni mechi kati ya wanafunzi wa